Bwana Yesu asifiwe. Kuleta maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Nimelibariki jina lako lenye uweza, mamlaka, Mungu wetu mwema. Asante kwa ajili ya semina ya jioni ya leo, kwa nafasi hii. Naomba Bwana ukamtie nguvu, ukamtetee Bwana mjoli wako, ukamtetee. Baba, ni asante kwa wakati mwingine ambao umemjalia kuwa na sisi kwa siku zote. Mungu, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu, kwa jinsi ulivyo mwema. Karibu Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa wakati huu. Amen. Barikiwe. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, ambaye ametuwezesha hata siku hii ya leo, kuifikia siku ya leo, na hasa tunamshukuru kutupa nafasi kuendelea na semina yetu, ili tusikilize Bwana anasema nini siku hii ya leo, ambayo mimi nafikiri ndiyo tunahitimisha. Na bila kuchelewa, niombe kwamba tufungue Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19. Nikisha kusoma nitakueleza kichwa cha habari. Neno la Mungu linasema hivi: tubuni basi murejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha habari ni jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema, naamini ya kwamba ndiyo tunahitimisha hivyo, na nilifikiri sana nitahitimishaje. Nikasikia moyoni mwangu ya kwamba tungeweza kuhitimisha kwa kujifunza au kwa kueleza ni jinsi gani sasa tunaweza kumpokea huyo Roho Mtakatifu ambaye tumezungumza naye, tumezungumza habari zake kwa wiki hii nzima. Neno la Mungu limetueleza kwamba tubuni basi dhambi zenu zifutwe. Tubuni ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Tubuni ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hiyo namba moja, kama tulivyoona tangu huko nyuma, ni jambo la kwanza ni kutubu. Jambo la kwanza ni kutubu. Amesema wazi ya kwamba ili dhambi zenu zifutwe. Dhambi zikishafutwa ndani ya maisha ya mwanadamu, ndani ya maisha ya Mkristo, kinachobaki ni utakatifu katika maisha yake. Na kwa sababu amebakiza utakatifu katika maisha yake, maana yake ni kwamba hakuna kitu cha kuzuia Roho Mtakatifu asifanye makao ndani ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tubuni basi ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Yesu Kristo mwenyewe wakati anaaga wanafunzi wake aliwaambia kwamba sitawaacha yatima, bali naja kwenu. Kumbe kuwepo kwake, nyakati za kuburudishwa ni katika Roho Mtakatifu. Kuwepo kwake anarudi katika njia hiyo ya Roho Mtakatifu. Sasa Ndugu zangu wapendwa, unajua tunapozungumza habari ya toba, naomba mniruhusu nizungumuze kidogo kuhusu habari ya toba, alafu nitarudia habari hii ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu unapozungumza toba, yawezekana kabisa kwamba watu wanaona ya kwamba ni kitu rahisi, ni kitu chepesi, lakini ukichunguza kwa undani na Roho wa Mungu akikusaidia, unagundua ya kwamba toba si kitu rahisi. Nataka nikueleze vitu sita. Vitu vingapi?
Sita.
Vitu sita, mambo sita, ili toba ionekane kuwa ni toba ya kweli. Jambo la kwanza, sikiliza nikwambie. Jambo la kwanza ni kutambua kosa au dhambi ambayo mtu ameifanya. Sina shaka kwamba siku moja yawezekana mtu alikukosea, alipokukosea ukahuzunika, na ulipoonyesha huzuni zako akaja kwako akakwambia, nisamehe basi kama umeona kuwa nimekukosea. Naomba unisikilize, kama umeona kuwa nimekukosea. Ndugu zangu wapendwa, nikwambie, yawezekana hili jambo linamfikia karibu kila mmoja, lakini sivyo inavyostahili kuwa. Maana yake anasema kama unaona kuwa nimekukosea, maana yake yeye hajaona kuwa amekosea, na kwa sababu yeye hajaona kuwa amekosea, ile dhambi inakaa pale pale mpaka atakapogundua ya kwamba amekosea. Oh, Mungu atusaidie. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutambua madhara ya ile dhambi. Kutambua madhara ya ile dhambi. Dhambi madhara yake, ndugu zangu wapendwa, inatutenga na Mungu na daima inatusukumia jehanamu. Hili ni jambo la pili. Mtu kabla hajatambua madhara ya dhambi, yawezekana asitubu, na matokeo yake ndiyo pale anasema kama unaona kuwa nimekukosea. Hajaelewa hata madhara yake, lakini madhara yake ndiyo hayo kama nilivyokuambia. Jambo la tatu, niende haraka haraka, ni kuijutia ile dhambi. Amen.
Amen.
Ameitambua, ametambua madhara yake. Hatua ya tatu, anaijutia ile dhambi. Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimemsikitisha rafiki yangu? Kwa nini nimemsikitisha Mungu? Kuijutia. Hatua ya nne ni kukata shauri kutokuirudia. Halo?
Amen.
Ni kufanyaje? Kukata shauri kwamba sitairudia. Maadamu mtu hajakata shauri kwamba hatairudia, pamoja na kuitambua, lakini dhambi inakaa pale pale. Oh my God, hajaitupilia mbali. Hatua ya ngapi tunakwenda? Hatua ya tano. Kwa sababu amekata shauri kwamba hatairudia, ni kuiungama ile dhambi kwa Mungu, kuiungama dhambi kwa Mungu, ama kuungama kwa yule aliyemkosea. Na kuungama ni kukiri wazi ya kwamba nimekosea ndugu yangu, Mungu wangu, nimekukosea. Na hatua ya mwisho ni ya ngapi? Ya sita, ni kuomba msamaha. Haleluya!
Amen.
Ni kuomba msamaha. Nimekukosea ndugu yangu, nimekukosea Mungu, sasa naomba msamaha. Hiyo ni toba iliyokamilika. Naamini kwamba umeona kwamba kumbe toba sio kitu cha juu juu tu. Sasa kwa kuwa mtu amesamehewa, amen, mtu amesamehewa tayari.
Amen.
Kumbuka somo ni kwamba ni jinsi gani tubuni, na sasa tumekwisha kuona hatua ya kutubu, na sasa tumepata zote zinazotakiwa ili kupata rehema kwa Mungu, na tayari tumerehemiwa, tayari tumesamehewa. Sasa kinachofuatia ni kutunza ule usafi wa moyo. Kwa kuwa mtu amesamehewa, ajitahidi kutunza ule utakatifu, ule usafi wa moyo. Haleluya!
Amen.
Kujitahidi kutunza usafi wa moyo, kujitahidi kutunza baraka ambazo tumezipokea kwa kusamehewa na kwa kuwepo kwake Bwana, na zinapata kuja nyakati za kuburudishwa. Niombe tusome Yakobo 3 mstari wa 2, nikueleze kitu tena. Yakobo 3 mstari wa 2. Neno linasema hivi: maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Biblia inasema huyo ni mtu mkamilifu. Shikilia hapo, nisome andiko jingine alafu nitakueleza. Andika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na 11. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na 11. Kwa maana atakayekupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya, Atende mema, atafute amani na aifuatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaye kupenda maisha azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Huyo anapenda maisha ya kiroho na ya maisha ya kawaida. Huyo anapenda maisha. Sasa nikueleze kile kitu ambacho nimeahidi kukueleza ni hiki. Baraka zinaingia rohoni kwa kupitia mdomo kama ifuatavyo. Najitahidi kwenda polepole kwa sababu naona kuna wengine wanaandika. Narudia. Baraka zinaingia kwa kupitia mdomo kwa kama ifuatavyo. Moja, kwa kuomba. Kwa kuomba tunapokea baraka ya Mungu. Kwa kuomba Roho Mtakatifu anaweza kushuka katika maisha yetu. Kwa kuomba tunaweza kupata bubujiko la Roho Mtakatifu. Hiyo moja. Pili, kwa kusifu Mungu na kuabudu. Hapo bado tunatumia nini? Mdomo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hapo bado tunatumia nini? Mdomo. Jambo la tatu, kwa kuhubiri Injili tunabarikiwa, na huwezi kuhubiri kwa namna yoyote ile. Ndiyo, unaweza kuhubiri kwa matendo, lakini mara nyingi tunahubiri kwa kutumia midomo yetu, tunafundisha kwa kutumia midomo yetu. Sikiliza. Namba nne, ninasema tu kwa kifupi, kwa kuimba. Kwa kuimba tunaweza kupata bubujiko, tunaweza kupata baraka ya Roho Mtakatifu, tunaweza kupata baraka za Mungu katika kuimba. Kwa hiyo basi, baraka zinaingia rohoni kwa kupitia kwa mdomo na zinaweza kuondoka kwa mdomo vile vile. Umenielewa? Baraka zinaingia kwa kupitia mdomo na zinaweza kuondoka kwa kupitia mdomo vile vile. Sikiliza nikueleze. Chupa, hakuna njia yoyote nyingine kuingiza maji isipokuwa kwa kupitisha kwenye mdomo wake. Na chupa hilo hilo hakuna njia nyingine ya kuyaondoa yale maji ndani ya chupa isipokuwa kupitia mdomo ule ule. Sijui kama nimeeleweka. Sikiliza, nina maana hii. Biblia nimesema ya kwamba baraka tulizozipokea kupitia mdomo, kwa kuomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu, kwa kuomba rehema za Mungu ili tuzitunze. Mtume Petro na Mtume Paulo na Mtume Yakobo ametushauri tuwe wajanja namna ya kutumia midomo yetu, tuwe na busara Jinsi ya kutumia midomo yetu. Tumekwisha pata rehema, tumekwisha kuwa warithi wa ufalme wa Mungu, tumekwisha kupokea Roho Mtakatifu. Sasa tunahitaji zile baraka zilizoingia kupitia midomo yetu. Funga, haleluya, funga zisitoke. Chukua mfuniko, funika hiyo chupa, uone kama hata wakiligaragaza pale, uone kama yale maji yatatoka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Oh, Mungu atusaidie.
Amen.
Tusio watu wa kupenda kusema sema tu. Fikiri mara mbili, mtoto wa Mungu, unapotaka kusema kitu. Je, hiki kitu nitakapokizungumza kina matokeo gani? Kinaweza kuwa na baraka ndani yake? Kinaweza kuleta matokeo ya baraka, ama kinaweza kuleta matokeo tofauti na jinsi nilivyotarajia? Sikiliza nikwambie, waimbaji wazuri, wahubiri wazuri, walimu wazuri wamepoteza nguvu zao za kiroho, wamepoteza maneno yao ya neema, wamepoteza maneno mazuri, maneno matamu kwa kuzungumza bila kutafakari. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mtu anaponena neno lisilo sahihi, mhubiri mfano kama mimi nikinena neno lisilo sahihi, maana yake kuna neno lenye baraka nimeondoa, nimeweka mchanganyiko, na matokeo yake yawezekana nikazungumza ujumbe wangu wala usieleweke. Sikiliza nikueleze. Juzi nikakwambia ya kwamba tunaweza kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Mtu aliyefanikiwa hazungumzi tu, hata maisha yake yanahubiri. Anazungumza kitu ambacho kimetendeka katika maisha yake, na kwa sababu anazungumza kitu ambacho kimetendeka katika maisha yake, ndio sababu matokeo yanapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nakumbuka niliwaambia, sipendi kurudia rudia, lakini mara nyingine najaribiwa kusema kwamba ndugu hawa watumishi wa Mungu hapa, askofu na mama askofu, mnaweza msielewe talanta iliyomo ndani. Ninyi mnaweza msielewe, mnaweza msielewe kwa sababu yawezekana mnazoea, mmemzoea. Lakini sisi wanapofika kule kwetu Sengerema tunaona vitu vya aina ya tofauti kabisa. Na ninapokuja hapa naona vitu ambavyo ninastahili kujifunza kwao. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Singeweza kupata kitu cha kujifunza kwao kama wangekuwa wanaongea vitu ambavyo hawavitendi. Hawa watumishi wa Mungu wanazungumza vitu ambavyo wanavitenda. Niachie hapo.
Nadhani mpaka hapo mmenielewa. Sasa tunazungumza jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kwanza kabisa tumeona Roho Mtakatifu anakuja tunapoomba kwa kutumia midomo yetu, na kwa sababu anakuja tunapotumia midomo yetu kwa kuomba, tunahitaji kumtunza kwa hivyo hivyo, kwa sababu zile baraka tulizozipokea kwa kuomba kwa kutumia mdomo zinaweza kutoka kwa mdomo ule ule, kama ilivyokwambia. Walipokea Roho Mtakatifu wakidumu, walikuwa wakidumu ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Andika Luka 54 mstari wa 23. Kishaandika pale na kuandika hapo kakipengele, unisikilize tu, hata usiposoma nimesoma hilo. Luka 54 mstari wa 23, kakidokezo hapo kanasema, waliompokea Roho Mtakatifu walikuwa wakidumu ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Kwa maana ya kwamba katika kumsifu Mungu tunaweza kupata bubujiko la Roho Mtakatifu. Walikuwa katika hekalu wakimsifu Mungu. Tunapomsifu Mungu kwa roho na kweli, tunapomsifu Mungu tukimaanisha, bubujiko la Roho Mtakatifu linaingia. Haleluya. Tena mtu anaweza kujazwa Roho Mtakatifu Injili inapohubiriwa. Andika Mathayo 10, Matendo 10 mstari wa 44 na mstari wa 46, na kuonyesha jinsi gani unaweza kumpokea Roho Mtakatifu. Unaweza kumpokea Roho Mtakatifu, mtu anaweza kujazwa Roho Mtakatifu Injili inapohubiriwa. Tunaona walipokea Roho Mtakatifu Mtume Petro alipokuwa akihubiri. Ile mistari ambayo nimekupa inasema hivi: watu wengine kufuatilia hatua kwa hatua mhubiri au mwalimu kwake si kitu. Naamini ya kwamba ninachokizungumza kinaeleweka. Nimeona watu wakimpokea Roho Mtakatifu wakati mhubiri akihubiri Injili. Tena nikueleze katika Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 14 ukienda mpaka mstari wa 17, alafu ukitaka uandike Matendo tena 19 na mstari wa 6. Nirudie, andika Matendo ya Mitume 8:14 hadi 17 na Matendo ya Mitume 19 na mstari wa 6. Walimpokea Roho Mtakatifu kwa kuombewa na kwa kuwekewa mikono. Kwa kuombewa na kwa kuwekewa mikono watu walimpokea Roho Mtakatifu. Pia Mkristo anaweza kupokea Roho Mtakatifu kwa kuabudu na katika kuombea hitaji hilo. Mkristo anaweza kupokea Roho Mtakatifu kwa kuabudu na kuombea hitaji hilo. Luka 18 mstari wa 7 hadi wa 8.
Biblia inasema hivi: Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Mungu hatawapatia haki hao wanaomlilia mchana na usiku? Yesu mwenyewe ndiye aliuliza. Jana tukaona ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hiyo wale wanaomuomba Mungu usiku na mchana kwa kumlilia Mungu kwa hitaji hilo, maandiko yanathibitisha ya kwamba watapokea Roho Mtakatifu. Tena Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 14 na sura ya pili mstari wa 4, Biblia inasema waliokuwa na kiu walikuwa pamoja wakiomba Mungu. Walikuwa pamoja kwa umoja wakiomba Mungu. Na hapo Roho Mtakatifu alishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikueleze. Biblia inasema hivi, tunahitaji kuomba kwa imani, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokelewa kwa imani vile vile. Niombe nisome Waebrania sura ya ile ya 4 mstari wa 2. Waebrania sura ya ile ya 4 mstari wa 2 inasema hivi: lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao. Mungu atusaidie sana. Wale waliolisikia neno, Biblia imetuambia halikuwafaidia hao kwa sababu hawakulichanganya na imani ndani yao. Neno lifanye kazi ili ahadi za Mungu zithibitike. Lazima neno tulilolisikia tulichanganye na imani ndani yetu. Imani ni mkono wa kwanza kupokea kile tunachokiomba kwa Mungu kabla mikono miwili haijapokea. Amen. Imani ni mkono wa kwanza wa kupokea kabla hatujapokea kwa mikono yetu miwili kile tulichokiomba. Tena imani ni sikio la kwanza kusikia sauti ya Mungu. Imani ni sikio la kwanza kusikia sauti ya Mungu anapozungumza. Imani nina maana gani? Nina maana ya kwamba usipoamini, mtu asipoamini ya kwamba Mungu anazungumza na watu, wala hawezi kusikia sauti ya Mungu. Lazima kwanza uwe na imani ya kwamba Mungu anazungumza na watu. Misri Wakati yeye ni mtumwa, mimi na hakika asingekubali, na hata wewe usingekubali. Lakini kwa imani ya Yusufu, alipoonyeshwa baba na mama wanamwinamia, alipoonyeshwa nyota 11 zinamwinamia, akajua ni ndugu zake, mwezi na nyota na nini na jua, akajua ni baba na mama. Sioni ndani ya Biblia mahali alipouliza. Sikiliza nikueleze. Mimi sijaona ndani ya Biblia kwamba alianza kuuliza, lakini Mungu itakuwaje? Imani ilipokea moja kwa moja bila kudai, bila kuuliza prosesi, hatua kwa hatua, itatokeaje mpaka baba na mama waniinamie, mpaka ndugu zangu wakubwa 11 waniinamie? Itakuwaje mpaka mimi niwe waziri mkuu katika nchi ya kigeni, tena mimi nikiwa mtumwa? Imani haiulize itakuwaje. Imani inaamini tu. Haleluya. Nimekueleza ya kwamba kama Yusufu angejua itakuwaje, nimesema yamkini Yusufu asingekubali. Angeanza kuonyeshwa jinsi ndugu zake watakavyomvua ile kanzu nzuri baba yake aliyekuwa amempa, wakaona jinsi watakavyomtumbukiza katika ile shimo, na akaona jinsi watakavyomtoa mule na kumuuza kwa Waismailia, na akaona jinsi atakavyokwenda Misri akauzwa kwa mkuu wa majeshi ya Misri. Akaona jinsi mke wa Potifa atakavyomjaribu, na halafu baada ya kumkatalia akatupwa gerezani kwa miaka 3. Wewe ungekubali? Ungekubali? Tuko pamoja wapendwa? Au nasema sema tu mchungaji umalize? Hapana, siamini hivyo. Asingeweza kukubali. Yesu alisema ukiweza kuamini yote yanawezekana.
Amen.
Yesu alisema ukiomba na ukaamini ya kwamba hilo jambo unaloliombea limetokea, litakuwa lako. Ndio maana nimesema imani ni mkono wa kwanza kupokea kabla wewe hujapokea kwa mikono yako miwili. Nizungumze tena mfano mwingine ninapozungumza imani. Napenda kueleza kwa mifano rahisi ili unielewe kidogo. Imani. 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 Mfano. Hebu basi kama uliwahi kujenga nyumba nyosha mkono. Kama uliwahi kujenga nyumba nyosha mkono jamani. Asante, namuona mtu wawili watatu, wanne, watatu. Asante sana. Sikiliza. Nyumba inaanza kwa imani. Sijawahi kuona mtu analipuka tu akaanza kujenga. Sikiliza. Kuna kuta inajengwa katika mawazo ya mtu kwanza. Hiyo ni imani. Na akisha kuijenga.
Itakuwa na vyumba vitatu na sebule, nitaweka na choo ndani, sijui na bafu. Anaichora kwa mawazo, anaichora kwa imani. Sikiliza nikueleze. Baadaye anaihamishia ile nyumba iliyomo kwenye ubongo wake, katika mawazo yake, anaihamishia kwenye karatasi. Amen. Anaihamishia wapi? Wakati huo anaihamishia kwenye karatasi, yeye ubongoni mwake anaona sebule ilipo, yeye anaona chumba cha kulala kilipo, anaona chumba cha mabinti na cha vijana wa kiume, anaona na chumba cha wageni, iko kwenye karatasi pale. Lakini wakati ule, sikiliza nikwambie, hajaona jiwe hata moja, lakini anaamini mawe yapo mlimani. Haleluya. Hatimaye anaichukua ile nyumba anaihamishia kwenye ploti, anaihamishia kwenye mawe, hajaleta misumari, hajui iko kwenye kiwanda gani, mabati hajui atajengea kiwanda gani, lakini imani inamwambia nitaezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani iko hivyo. Imani inaona kitu ambacho kwa macho yetu hatukione kana kwamba kipo. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Na wakati tunapoleta mahitaji yetu kwa Mungu, tunatakiwa tumuone Mungu kwamba Mungu ni baba yetu, Mungu ni muweza yote, Mungu anatupenda na tuamini hivyo, na hiki tuombacho kwa kuwa tunamuomba Baba asiyepungukiwa anacho na atatupa. Nimekwambia kipo kwenye ghala la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote na wakati wowote unaweza kuomba Mungu na Mungu anasikia. Lakini sikiliza, unapokuwa na hitaji zito mfano wa hili la Roho Mtakatifu, kama uko peke yako, unashauriwa kuwa na mahali patulivu. Haleluya. Unashauriwa kuwa mahali patulivu. Najua watu wengine hawapendi kuchukua nafasi ya upweke pamoja na Mungu. Wakati mwingine Mungu anasubiri umpe nafasi. Amen. Mungu anasubiri umpe nafasi. Mungu anasubiri umpe nafasi. Wakati mwingine ama wakati wote unaweza kujikuta mchana unashughulika na mambo mengi, mambo mengi.
Lakini ni ngumu sana kupata muda wa kutosha wa kumwabudu Mungu. Jambo la kustaajabisha na la kushangaza tena, tuna muda ambao tumetenga sisi wenyewe, maana Mungu anakubaliana na maamuzi yetu. Kama hivi tuliamua ya kwamba tutakuwa na semina tangu Ijumaa mpaka leo. Hayo ni maamuzi yetu na Mungu aliyasikia na akayatilia muhuri, akasema, akaweka vyema. Nyakati kama hizi ni nyakati ambazo unahitaji au mtu anahitaji akupe nafasi ya kutosha Mungu. Kama ni wakati wa kuabudu, abudu; kama hutaabudu tena. Kama ni wakati wa kusifu, sifu; kama ile hutasifu tena. Na ufanye hivyo kwa moyo wa ndani, kama tunavyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Walipofanya hivyo, Roho Mtakatifu aliweza kushuka juu ya wote. Amen. Walimpa nafasi, walikubaliana, walitii neno la Mungu. Yesu aliposema nendeni Yerusalemu mkatulie pale mpaka mtakapopata uwezo wa Baba yangu, wakakubali, wakatii. Hata na sisi tunapokubaliana kwa mambo mazuri kama haya. Lakini nikueleze vile vile, sio kila wakati tunaweza kuwa kwenye ibada namna hii tulivyopatana. Kuna nyakati ambazo uko peke yako, na nilieleza ya kwamba upako wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo ni maisha yake, sio kanisani peke yake, sio anapokuwa pamoja na watu wengine, hapana. Akiwa peke yake, hapana, hapana, sio hivyo. Sikiliza, nimesema mara nyingi mchana tunakutwa tuna shughuli nyingi, unakimbia hapa na pale, unafanya hili na lile. Sikiliza nikueleze, ni mara chache kusikia sauti ya Mungu wakati kuna mambo unayoyashughulikia yamejaa ubongoni, yamejaa mawazoni mwako. Ni mara chache Mungu kukatisha mambo hayo na kukueleza kitu ili ukielewe. Sio kama naeleweka. Ni mara chache. Sikiliza, Mungu ni wa ajabu. Si kwamba hawezi kufanya hivyo, anaweza kufanya hivyo, lakini Mungu alivyo, yeye hataki kulazimisha mtu. Anataka mtu ampe nafasi, anataka mtu ampe hiari, anataka mtu achague mwenyewe. Sasa nilisema mtu anaweza kuomba mahali popote na Mungu akasikia na wakati wowote, lakini tunahitaji kupata muda uliotulia. Ndio sababu naona Mungu kwa sababu anatujua, mara nyingine ni watu waliojaa shughuli, anatusubiri pale ambapo kakifo kadogo kanatujia. Unakajua kakifo kadogo ni kanini? Oh, nawapenda sana. Anatusubiri pale kwenye kausingizi, anaona sasa wanangu wameshinda na shughuli mbalimbali, Zungumza nao kwa ndoto, kwa maono ya usiku. Sasa sikiliza ndugu yangu mpendwa, wakati huo wa usiku, kwa sababu mchana kutwa huna nafasi, ukijitengea kasaa kamoja usiku ni wakati mtulivu, hutasikia gogoro yoyote ya mtu kupiga hodi. Lakini sikuahidi ya kwamba hutasikia jaribu. Jaribu litakuwepo tu, ndio ujue ya kwamba maombi si kitu rahisi. Jaribu litakuwepo tu, jaribu la usingizi litakuja, jaribu lingine sijui utasikia hata kama kuna vitu vinatembea juu ya bati, lakini hayo ni mazingira ya kukusababisha wewe utoke kwenye lengo lako uanze kufikiria kitu kingine. Wakati huo ni wakati wa kujimimina mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na hisi ya kwamba nakwenda kumaliza, lakini nirudie vile vile. Jambo la kwanza tumeona ya kwamba kutubu. Nirudie tena kwamba hakikisha kuwa dhambi inayokushitaki, hakuna dhambi inayokushitaki moyoni. Hakikisha kama unahitaji Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yako, kama unahitaji kuzungumza na Mungu, kama unahitaji Roho Mtakatifu awe kiongozi wako, hakikisha kwamba unapoomba hakuna dhambi inayokushitaki katika moyo wako. Na jambo la pili niseme, hakikisha ya kuwa umesamehe kila aliyekukosea na akaja kukuomba msamaha. Naomba niazime muda kidogo, ninakwenda kumaliza, ninahitimisha. Najua mahubiri au mafundisho ambayo hayana hitimisho ni sawa sana kujenga nyumba usiiezeke. Hello. Sentensi niliyoimalizia ulisikia? Nimesema hakikisha kuwa umesamehe kila aliyekukosea na akaja kukuomba masamaha. Andika Luka 17 mstari wa 3 hadi wa 4. Tena niusome kwa sababu na uhakika kwamba huo ndio wa mwisho, sitasoma mwingine. Luka, kwa sasa hivi sitasoma mwingine, nitakuwa niko kwenye hitimisho. Luka 17 mstari wa 3 hadi wa 4. Nisikilize. 3 hadi 4. Jilindeni kama ndugu yako akikukosa, muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Naomba turudi kwenye sentence yangu. Sentence inasema hivi: hakikisha kuwa umesamehe kila aliyekukosea na akaja kukuomba msamaha. Sasa swali linakuja, huyu hajaja kuniomba msamaha je? Tuko pamoja? Biblia inasema hata akija 7 Lazima msamehe. Sasa huyu naye amekukosea, na yeye anajua amekukosea, lakini hataki kuja kuomba msamaha. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, mambo haya kuishi kwingi tunaona mengi. Haya mambo yamenipata katika maisha yangu, na kila mara tunajifunza katika yale ambayo tunayaona katika maisha yetu. Siku moja mtu mmoja akanikosea, nikasikia maumivu makali moyoni mwangu. Lakini siku moja, ilikuwa ni siku ya ibada, nikamwona ameingia kanisani, akaja kakaa. Ni kanisa ninaloliongoza mimi mwenyewe. Hajaomba msamaha wala hajasema kitu chochote. Sikiliza, moyo wangu ukahuzunika. Nilipomuona tu nikakumbuka makosa aliyonitendea, nikasikia maumivu makubwa, nikasikia kama kusutwa moyoni kwamba lakini huyu alikufanyia hivi. Sijui nilikuwa katika roho, sijui nilikuwa katika mwili. Na kuomba tumalize pamoja, uwe unisikilize, wewe utaamua. Baada ya ibada ile nikaenda kwa yule ndugu. Kumbuka hajaniomba msamaha, hajanieleza chochote. Kununa ni kule kule alivyoninunia wakati ule ananikosea. Nikaenda nikampa mkono, alikataa ule mkono wangu. Yes. Nikajitahidi kumkaribia nimkumbatie, kwa sababu ni mmoja wa washirika wangu. Nikamwambia, ndugu yangu, nimekusamehe. Hajasema kitu. Nimesema nini mpambanue? Hakunieleza kitu. Ibada ikafungwa, tukaenda. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Siku nyingine kanifanyia ni kituko likubwa kuliko lile. Tena kajiwahi kunishitaki mahakamani. Akaenda mahakamani akanishitaki. Katika kunishitaki ninajieleza, yeye alichokieleza alisema ya kwamba huyu si ndivyo alivyo, linanikosea. Sasa lile kosa linarudi kwangu, linanikosea, alafu linajidai, linajiwahi kuniomba msamaha. Hey! My God, ilikuwa kama mkuki moyoni mwangu. Nikajiuliza, maskini, kule kumkumbatia na kumwambia nimemsamehe, nilikosea sana, kwa sababu hakuna matokeo ya kile kitendo nilichokitenda. Sijui kama unanielewa, pambanua mwenyewe. Hakuna matunda mazuri ya kile kitendo nilichokitenda, ila mimi nilitaka hata washirika wangu waone kwamba mimi ni mtu wa kusamehe. Kumbe unasamehe kitu hakisameheki. Ndipo nikarudi kwenye maandiko. Nimekwambia tunajifunza kwa mambo yaliyotokea, na wakati mwingine Roho Mtakatifu, sikiliza nikwambie, anaweza akikuona wewe ni kichwa ngumu, hutaki kuelewa, atakuachilia utumbukie katika tatizo na lile tatizo likufundishe.
Mungu atusaidie sana. Nikasikia sauti inaniambia rudi kwenye maandiko. Nikarudi kwenye andiko hili, nikasoma kidogo, kama naelewa kama sielewi. Nikasoma hivi: jilindeni kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Akitubu msamehe. Kumbe mimi hajatubu na msamehe. Hey! Umeona? Haya, nikaendelea na kama akikukosea mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu nisamehe, na kurudi mara 7, sasa mimi hajarudi. My God, sikiliza, Mungu atusaidie sana. Kuna mambo mengine tunaweza tukayafanya tukafikiria kwamba ni utakatifu, kumbe tunaharibu watu. Mimi pambanua tu. Mama Askofu, pambanua.
Tusaidie Baba.
Pambanua. Kumbe kuna mambo tunaweza tukayafanya tukafikiri ni utakatifu, kumbe tunaharibu watu. Biblia imesema kwa mistari miwili, akija kuomba msamaha, sasa hajaomba tena, karudi, akirudi hata mara 7, hata mara moja hajarudi. Wewe unajidai nimekusamehe, unajidai mtakatifu kuliko Mungu. Naona mmechanganyikiwa. Halo? Hapana, mwache yule mtu alione kosa lake. Mwache yule mtu alione kosa lake. Mwache yule mtu ajutie kosa lake. Atakapokuja mwenyewe akifuata vile vigezo nilivyowaambia vingapi? 6 vinavyohusu msamaha wa kweli. Akija kwa vile vigezo, basi huyo ametubu. Halo, Mungu atusaidie sana. Kabla sijamalizia, nitaka niseme na hilo, pambanua wewe mwenyewe. Katika maombi hakikisha unaomba ukiwa na imani. Omba ukiwa na imani. Tumeona hapa na summarize tu, hapa nahitimisha tu. Omba ukiwa na imani katika hitaji lako lolote, omba ukiwa na imani. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wengi wanafikiri kwamba hana imani. Hapana, huwezi kuwa hapa kama huna imani. Huwezi kuwa hapa kama huna imani. Imani yako inatakiwa ikue. Na imani inakuwa kwa njia gani? Imani inakuwa kwa kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inakuwa kwa kusikia neno la Mungu. Imani inakuwa. Tulivyoanza semina, mimi naamini kama umefuatilia kwa makini, hauko kama ulivyoingia. Kuna kitu umegain, kuna kitu umeongezewa. Imani inakuwa kwa kadri unavyoendelea kusikia. Ndio maana tunawaambia washirika ya kwamba mtu anaweza kukua kiroho, moja kwa maombi, mbili kwa kusikiliza neno la Mungu ama kwa kusoma, tatu kwa kukusanyika pamoja. Mkristo anakuwa kiroho. Ukiwa Lakini sana sana ni kuendelea kushuka. Mungu atusaidie sana. Omba ukiwa na imani katika hitaji lako lote, omba ukiwa na imani. Ukihitaji Roho Mtakatifu, omba ukiwa na imani. Na ninataka kukueleza ya kwamba kwa hitaji lako lolote lile, ni mara chache utakapoweza kujibiwa na Mungu bila imani hiyo kujaribiwa. Ni mara chache. Oh my God. Imani lazima ijaribiwe. Imani lazima ijaribiwe. Na pale katika majaribu ndipo misukosuko inapokuja, na pale ndipo imani kufa au kuinuka. Pale ndipo kukata tamaa ama kuendelea mbele. Lakini sikiliza nikwambie, hakika imani ndani ya Mungu hata siku moja haiwezi kushindwa. Mtu hawezi kukwepa kile anachokiamini hata siku moja. Angalia, ukiamini vibaya unapata vibaya, ukiamini vizuri unapata vizuri. Na shetani kwa ujanja wake, kwa ujanja wa Ibilisi ni ajabu sana. Akisimama mhubiri anayepotosha neno, watu wote watarundikana pale na wote wataamini. Oh, jipe moyo enyi wenye kundi dogo, maana Mungu ameona vema kuwapa yeye ule ufalme. Na jitahidi kuangalia mazingira yanayokuzunguka mazingira, jitahidi mazingira unayoyaona, ujitahidi yasiyumbishe imani yako. Kabla hujajibiwa hitaji lako, kuna mazingira shetani anayaleta. Yale mazingira malengo yake ni kukuvunja moyo. Yapuuze, yapuuze. Sikiza nikwambie, nilikuwa naombea mama moja, pepo akalipuka. Wale pepo walipolipuka, kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Yale mapepo yakambwaga chini, yakamtoa pale, yakaenda kumbamiza kwenye ukuta, akapata ngeo, damu ikachuruzika kama mtu amepigwa mshale. Tumbo lile likawa linavimba na tumbo linavimba linavimba. Akafanya vituko vya ajabu kiasi kwamba nikamhurumia, nikafikiri atakufa. Yale mapepo yananiambia sisi tumeshika kizazi chake na kamwe hatutoki, kamwe hatumwachi. Nikasema katika jina la Yesu mtatoka, kwa sababu kile kilichosababisha mjidhihirishe ndicho kitasababisha mtoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama tulidili naye masaa kuanzia wakati wa ibada, pale ibada, unajua maombezi Jumapili mara nyingi mwisho wa mahubiri ni kama saa 7, tumeendelea naye mpaka saa 11. Wimbo wake ni ule ule, hatutoki, hatutoki, na tena huyu hatazaa. Nini? Kuvunja moyo. Nikawaambia watumishi wa Mungu, tukomae. Tufanyeje? Tukomae, kwa sababu hii hiyo ni muache huduma ile, mjue ya kwamba kweli hatoki. Sikiliza nikwambie, uliwahi kuua nyoka? Uliwahi kuua nyoka?
Au uliwahi kuona nyoka ilivyouawa? Saga kichwa, ndio baada ya dakika 2, 3, 5 ukigusa mkia unatembea, hutembei, unatembea, yes, lakini amekufa au yuko hai? Ndivyo alivyo. Mazingira ambayo shetani anayaleta kupinga imani yako kwa yale unayoyaomba, usikubali. Kumbuka tunapokea kwa imani na Roho Mtakatifu tunampokea kwa imani. Mungu awabariki.